Bwana wuo bwana, mago pesa matin, mago pesa matin.
Oh, oh,
Mago nyithi pesa, ang' wakwan pesa inyalo ringo.
order, order. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tall Baga Nywele Souz.
Yawa.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son, and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number one. Oya nani? Naongea.
Ile sika huko.
Swali ni rahisi hapa. Masilolana kama Rigathi Gachagua ndio bado wanazunguka mbali. Swali imeuliza tu Ruto amefanya vitu gani tangu aingie kwa kiti ama hajafanya vitu gani? Nataka kusema mbili zenye amefanya zenye zinaonekana kwa macho na 10 zenye nataka kufanya. Point number one, kitu yenye Ruto amefanya ya maana ni kubeba Wajaluo hapa kupeleka celebration Addis Ababa. Sio ni Mungu. Point number two. Point number two. Ati Ruto amepeleka Tuako Ratene nyumbani. Saa hii Kenya iko sawa. Mimi kama Tuoko Ratene wana celebrate huko Murang'a, mimi niko sawa. Umejua Wakikuyu wame celebrate ati Raila amefele you. My friend, nyinyi hamjui venye tumewachorea.
Hakuna kitu umechora.
Tumewachorea hivi. Saa hii umejua Raila anafail na tayari tushatangaziwa ya kwamba sisi Wajaluo ndio majority kwa bunge. Kwa hivyo tumekuja, tunaenda next week. Next week tunaenda tu kwa bunge kubadilisha katiba.
Katiba gani?
2027 wenye wanasimama president watu wawili Kenya. Sitting president na opposition leader. Kwa hivyo 2027 tuko na president wawili ni Raila na Ruto. Na umejua sisi kama Wajaluo tushakubali. Sisi huwa tuna lose home and away. Kwa hivyo it's upon you. Uende upigie shetani mzuri kati yao wawili. Ukipigia Ruto umepigia nylon. Ukipigia Raila umepigia nylon. Kwa sababu saa hii watu sasa wanataka kuanza kuwekwa ndani. Kama unajua ulifanya kosa kubwa Kenya, kama Rigathi Gachagua, huyo mtu anapelekwa jela kwa sababu huyo ako na kesi ya treason. Alikuwa anataka kupindua serikali yetu na Gen Z.
Yawa.
Yeye anaenda treason. Mtu wa pili ni Natembeya. Natembeya alitupa watoto wetu River Yala. Huyo mtu anaenda ndani. Kwa hivyo hapa Kenya sasa hivi tushajipanga. Mimi nilishasema ile siku nitakosana na Raila na nitahama kwa Raila kabisa na nitawachana na siasa, nianze kuconcentrate na mjengo yangu. Itakuwa tu siku yenye alifanyia kosa moja, kuniambia Kikuyu tosha. Mahali popote, mahali nitaona Kikuyu ako ndani, waje hata akiwa president, nione tu Kikuyu ako ndani, hiyo squad mimi siko.
Yawa.
Mimi 2027 nataka hata ule Kindiki ule mwenye ako na sauti ya mwanamke, tuko tu na yeye kwa saa hii. 2027 ni president mwanaume na deputy president mwanamke. Kitu inaeleweka kabisa. Unajua hata kwa nyumba huwezi kuwa na wanaume wawili tupu, watakuwa wanapigana. Umejua Kikuyu walikuwa wametuchora, wamechukua deputy president mwenye hata hajui kucross barabara, wamepea Ruto.
Yawa.
Ruto akicross barabara amemshika mkono, anaenda. Hao Wakikuyu ni wakora wa siasa. Sisi hatutaki president wa kushikwa mkono town. President mwenye amegrow Wadhera, Gadhera, sijui Madhira. Akifunga longi ni nyingine imefura hapa mbele.
Yawa.
Sijui nini nafuranga hapa. Kwa hivyo sisi tunasema round hii William Samoei Ruto tuchagulie deputy mzuri mwenye hata akitumwa, umejua deputy president huyu Gachagua ndiye amefanya tukafele hiyo. Kwa sababu yeye akitumwa huko, president mwenye anaongea naye anafikiri deputy president anataka kumuuma na meno.
Yawa.
Sasa hata kote hiyo. Anaongeleshwa dakika 2, president ashatoroka. Ndio kwa maana Raila hajapata. Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisi kama watu wa ODM Sisi tushajipanga 2027, 2027 si tunapanga tu president peke yake, mpaka governor tutachukua, hata kama ni Muhindi tusimamishe Gatundu South, tuchukue Mkalenjin mwingine tusimamishe Murang'a. Tunataka kuwapanga. Umejua sahii wanasema ati Ruto hana kura. My friend, sahii tunataka tu kuenda kupitisha kitu bungeni, bunge ya kwamba kuku zinachanjwa na kuku yako ikichanjwa unapeana ID. Si tunataka ikifika mwezi wa tatu hii mwaka Ruto ako na kura milioni 12. Tunahitaji tu sasa Wajaluo na mawe nyuma ya Ruto. Hatutaki kura ya mtu raundi hii. Kwa hivyo mtu mwenye amekaa hapa akifikiria Ruto anasimama kura 2027 hatutaenda kumwangusha. My friend, nataka niwaambie Raila kuanguka AU, si Raila ndiye ameanguka. Hiyo ni Ruto alikuwa ametutengea tu pesa kidogo tuende tufanye sherehe huko. Nani amekuambia? Nani amekuambia ati Wajaluo walikuwa wanataka AU? Mbona mnatupeleka Ethiopia na kwetu ni South Sudan? Tunaona hiyo ni ujinga. Kwa hivyo sisi hatutaki president ya AU, sisi tunataka ya hapa Kenya. Na sasa hivi yenye sasa Raila ameanguka, mambo ni mawili, Raila the sixth ama Ruto tano tena. Na sisi tunataka tuambie Ruto, raundi venye sasa Raila shafele AU, wewe sasa utakuwa president mpaka ile siku utainua mkono useme imetutosha, na ikikutosha utafute mtu mwingine, hata kama ni Cheloni Ruto, hata kama ni Oscar Sudi, uweke hapo. Hii Kenya raundi hatutaki wasomi. Mwenye unataka wasomi tu peke yake ni William Samoei Ruto peke yake. Raundi 2027 deputy wa Ruto Gladys Wanga, Chief Justice tunaweka mtu mwingine Calvin Okoth Gaucho. Haya, IEBC chairman Oscar Sudi, Oscar Sudi. Sisi Kenya hatutaki msomi, wasomi hawajui kufanya kazi. Mike Mbuvi Sonko arudi akuwe governor wa Nairobi. Sisi hatutaki msomi sasa kwa government yetu. Saa hii kitu yenye tunataka tu kufanya ni vitu tu tatu: kubadilisha katiba, kubadilisha katiba. Ukipatikana tu umesimama Kenya president na ukuwe namba 2 ama namba 3, namba 2 nayo hautafungwa. Namba 2 obviously inakuanga ya Raila, lakini namba 1, namba 3, namba 3 jela miaka 12.
Hapo sawa.
Kwa hivyo Natembeya, usijaribu, usijaribu juu mnajua tunaenda kupitisha katiba kuanzia namba 3 au wengine wanafungwa, na obvious mnajua namba 2 ni yetu. Namba 1 naye mnajua ni nani, sitawatajia.
Na kwa nini mlikuwa mnalia AU?
Order, order.
AU tulikuwa tunalia kwa sababu tungekosa kwenda celebrate AU. Umejua AU pesa ile tumespend hapo ni mabilioni ya pesa, 30 billion.
30 billion.
Hey!
Kama Wajaluo wenye wameenda tu huko, Mkalenjin mwingine ameuza bull ya 300,000 akienda ku celebration AU. Umejua Raila bila ballot yoyote, na sasa Raila ame upgrade. Next time anaenda kusimama president nini America.
Wacha ujinga.
Tuonange tu.
Si mtu mwingine ingia hapa.
Order, mukiekol sitatoka hapo. Mukiekol sitatoka.
Ongea mpaka.
Bado mnaeko. Namalizia nikisema hivi. This time round Raila anaenda kusimama America president. Kura bila Raila si kura. Pia tuende celebration America. Sisi hatutaki number 1. Tunataka tu number 2. Sisi tunaenda tu celebration na tunarudi. Raila hataki burden. Hatunataka kuambia Raila ati oh, unga imepata 200. Unga hana Raila hana hiyo time. Sisi tunataka tunapigiwa kura namba 2, tunarudi kwa barabara. Umejua sasa hii Ruto akikohoa tu hivi, aseme Raila ni mbaya. Kesho tu asubuhi tuko kwa barabara.
Maandamano.
Mimi umejua si tunapendanga Ruto sana. Napenda tu Ruto juu Raila amempenda. Kwa hiyo mimi namalizia nikisema hivi. Sasa hii tume upgrade kwa history. Mtoto wako atakuwa anasoma Raila mpaka ukufe. Raila atasomwa ya kwamba amesimama president kura mara 6 Kenya na yote amekuwa namba 2. Ameenda Addis Ababa amesimama amekuwa namba 2. Ameenda Amerika amekuwa namba 2. Kwa hivyo mbegu yetu ni namba 2. Kwa hivyo sisi